Naam, kwa mara nyingine tena na kukaribisha DCI-Tv. Jina langu ni Rumisha Ulomi. Wengine wanapenda zaidi kuniita Rai Chris. Karibu sana DCI-Tv, mahala pekee ambapo unapata ushauri nasaha na mawaidha mbalimbali ambayo yanakusaidia wewe kukua katika maisha yako na kuendelea katika uchumi wako. Siku ya leo tunazungumza na wale ambao wako kwenye mchakato wa kutafuta ajira, na tunazungumzia hatua ambazo unaweza ukazichukua kufanya maandalizi sahihi kabisa pale unapokuwa katika mchakato mzima wa kuitafuta ajira. Katika wiki hii nzima tutakuwa tuna share tips mbalimbali na mawazo mbalimbali ambayo yatakusaidia wewe katika lile swala zima lako la kuitafuta ajira. Na siku ya kwanza tunaanza na tip namba 1. Tip namba 1 ambayo inaweza kukusaidia wewe kijana kutafuta ajira katika kuzunguka hapa na pale kwenye soko la ajira na kuipata ajira yako ni nini? Hatua ya kwanza ambayo ningependa tuiangazie ni hatua ya kufanya maandalizi sahihi. Mara nyingi vijana wengi wamekuwa hawafanyi maandalizi sahihi pale linapokuja swala zima la kutafuta ajira, na hii imekuwa changamoto. Nimekuwa kwenye sekta ya afisa rasilimali watu kwa muda mrefu na nimekumbana na changamoto nyingi ambazo vijana wanakuwa nazo katika ile safari yao ya kuitafuta ajira. Basi hatua ya kwanza kukuwezesha wewe kijana kufanya vizuri katika sakata zima la kuitafuta ajira ni ipi? Hatua ya kwanza ambayo tunaiangazia kwa siku ya leo ni hatua ya kuwa na mpango mkakati. Ni lazima wewe wakati unafanya mchakato mzima wa kuitafuta ajira au kuendelea kuingia kwenye soko la ajira, ni lazima uwe na mpango mkakati, mpango madhubuti ambao umeupanga ili kukusaidia wewe basi kuingia kwenye kuitafuta ajira yako. Mpango mkakati utakuwa na mambo gani? Mambo kadha wa kadha yatakuwa kwenye mpango wako mkakati. Ikiwa ni kwanza, lazima uwe na mpango ambao unakuonyesha wewe unataka kuingia katika soko gani ama industry gani unataka kufanya kazi, na lazima kwenye mpango wako pawepo na swala kama hilo. Mara nyingi vijana wamekuwa wakikurupuka tu kuelekea kwenye kuitafuta ajira, lakini wasahau mara nyingi kwamba kutafuta ajira panahitaji kuwepo na mpango, na mpango huu ndio utakao kuongoza wewe katika kuendea ile ajira ambayo ungetamani kuipata. Kwa hiyo basi tufanye vipi? Hatua ya kwanza nimesema lazima uwe na mpango mkakati, na katika mpango wako mkakati kunapaswa kuwa na kitu gani na kitu gani? Twende tuliendeleze. Mpango wa kwanza tumesema ni lazima mpango wako uweze kusema kwamba unataka kuingia kwenye soko gani au sehemu gani au sekta gani ya ajira. Ukishakuwa na mpango mkakati, mpango huu utakuongoza katika kulifahamu hilo. Pia utakuwezesha wewe kufahamu ni nafasi gani ambayo unatamani sana kuiendea katika ili soko la ajira. Maana unapofanya mpango mkakati pia unafanya utafiti. Utajitathmini mwenyewe kujiangalia kwamba je, mimi ni katika nafasi gani ambayo ningetamani kufanya kazi, ni nafasi gani ningetamani kuishikilia katika ajira, ama ni kwenye soko au industry gani ningependa kufanya ajira. Kwa hivyo unapokuwa na mpango mkakati unajitathmini mwenyewe na kujua ni wapi unaweza ukafiti zaidi. Tukiangalia pia tunazungumzia ni lazima una mpango mkakati ambao unaonesha ungependa au ungetarajia kupata mshahara wa aina gani. Mara nyingi vijana wanaamka asubuhi, CVs, barua na wanaenda kuzipeleka na kuzidump, lakini wanasahau kwamba ni lazima uwe na mpango mkakati unaoonyesha kwamba ni wapi unataka kuapply kazi, ni industry gani unataka kufanya kazi, na matarajio yako katika malipo ama mshahara wa ile nafasi ambayo inaendea ni nini. Majibu yote hayo unayapata pale unapokuwa tayari una mpango mkakati katika maandalizi ya kuitafuta ajira yako. Inakusaidia pia kuwa na mipango mizuri hata unapoendelea kuapply kwenye eneo la kazi. Kwa hiyo tufanye vipi sasa? Kuanzia leo, wewe kijana ambaye unatarajia kuingia kwenye ajira, ambao ungetamani kuingia kwenye ajira, ninakushauri kwanza kuwa na mpango mkakati wa maandalizi ya kutafuta ajira. Usiamke asubuhi tu ukatarajia kwamba unapochukua CV na kuipeleka barua na kuipeleka utapata ajira. Itakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi vijana wanao apply kazi wana Apply katika nafasi ambazo haziwafai. Kwa hiyo kwa siku ya leo ndani ya DCI-Tv tunakushauri kwamba hatua ya kwanza ya kufanya ni kuhakikisha kwamba una mpango mkakati, mpango madhubuti wa maandalizi sahihi ya kuingia katika tasnia nzima ama shughuli nzima ya kuitafuta ajira yako. Mimi ni Rumisho Ulomi, sina la ziada na ushauri wangu kwa leo ndio huo. Karibu DCI, tuendelee kujifunza zaidi na asante kwa kuwa pamoja nami. Kumbuka unaweza kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni DCI-Tv na utaendelea kupata tips mbalimbali. Hii ni hatua ya kwanza katika mchakato mzima wa kutafuta ajira. Tutaendelea kutoa tips nyingi zaidi, endelea kuungana nami. Sina la ziada, nikutakie kila laheri katika kuiendea ajira yako.